Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Miale ya Afya ili uweze kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mwenyeji wako naitwa Agnes Mbapo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nipo katika Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kanda ya Ziwa hapa jijini Mwanza. Tutaenda kuona basi mamlaka hii inapofanya kazi na tupo katika maabara ya dawa. Nitazungumza mengi na msimamizi, utafahamu mengi kutokea hapa kutoka kwa kaimu msimamizi wa maabara hii. Mtazamaji, kama nilivyokufahamisha, niko na kaimu msimamizi wa maabara ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kanda ya Ziwa, Bwana Kapilia Haruni. Karibu katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante sana Agnesi. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Kapilia Haruni, ni kaimu msimamizi wa maabara ya TMDA kanda ya Ziwa. Mamlaka yetu inazo maabara mbili. Kuna maabara ambayo ipo Dar es Salaam ambayo ni makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu, lakini pia tuna maabara nyingine ambayo ndio ipo kanda ya Ziwa hapa mkoani Mwanza. Maabara yetu inafanya kazi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba afya ya jamii inalindwa. Kama ilivyo shughuli za mamlaka ni kudhibiti ubora wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Seme vifaa vyote ambavyo ni au bidhaa zote ambazo ni za msingi katika kuhakikisha kwamba afya ya mtu inakaa sawa. Kwenye dawa tunafanya uchunguzi mbalimbali katika dawa ambazo zimekwisha tengenezwa tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo dawa zile tunazifanyia uchunguzi kuhakikisha kwamba ubora wake upo kama vile ambavyo umekusudiwa toka awali. Kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kuna watu wengine, sababu dawa ni vitu ambavyo tuseme ni bidhaa ambayo inatumiwa sana tena watu ambao afya zao zimeteteleka, na mtu analazimika kutumia, sio kwa hiari, kwa sababu mtu anapokuwa ameshaugua tayari kuna nyakati ambazo ni lazima atatumia dawa. Sasa kwa sababu ya ulazima huo, kuna watu ambao wanafanya udanganyifu, wanaingiza sokoni dawa ambazo hazina ubora. Kwa hiyo kama tulitarajia dawa fulani imetengenezwa labda kwa sababu ya kutibu malaria, na mwingine akaona kwa maana ya kujipatia fedha, kwa sababu ili utengeneze dawa ambayo ni halisi, mtu anatakiwa kidogo aingie gharama kuitoa ile dawa. Kwa hiyo mwingine kwa kuepuka zile gharama anatengeneza tu dawa ambayo seme haina viambata hai, kwa hiyo hawezi kutumia gharama kubwa. Akiingiza sokoni, lakini atauza kwa gharama ile ile, kwa hiyo anapata faida kubwa, lakini matokeo kwa mgonjwa hayatapatikana. Kwa hiyo kimsingi, yani hilo ndio lengo kubwa, ni kwa nini sasa tunafanya uchunguzi, ili tu kujiridhisha kwamba je, ile dawa ina viambata hai kama ilivyokusudiwa kwa ajili ya kutibu ugonjwa husika. Na uchunguzi huo unafanyika katika kwa dawa aina mbalimbali, yani za magonjwa mbalimbali. Na uchunguzi pia upo katika hatua mbalimbali, kwa maana kwamba tunapokea dawa kwa mipango ambayo imewekwa na mamlaka. Mamlaka inaweza kukusanya dawa kutoka sokoni kwa mpango maalum ambao umewekwa kwa ajili ya kuchunguza dawa hizo, na kwa nyakati ambazo pia zimepangiliwa kwamba labda kila baada ya miezi miwili tutafanya dawa hii, au kila baada ya miezi mitatu tutafanya dawa hii. Lengo tu likiwa ni kwamba angalau kila dawa itafuatiliwa, kila dawa iliyopo sokoni itafuatiliwa kuhakikisha kwamba ubora wake ni halisi. Na kwa maana hiyo hiyo pia uchunguzi huo ukibaini kwamba hiyo dawa si halisi, yani haina ubora ambao unatakiwa, inaondolewa sokoni kwa taratibu ambazo zimewekwa za kisheria. Kwa hiyo kiufupi ndivyo hivyo, lakini sio dawa tu peke yake. Kama nilivyosema, hii ni mamlaka ya dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi, naam, vya maabara ambavyo vinatumika katika kuchunguzia hayo, kubainisha magonjwa katika maabara.
Na vitendanishi vya maabara.
Lakini tuna vipukusi ambavyo ndivyo viambukua, vyenyewe viko kwenye kundi la dawa pia, na tunavichunguza katika dawa, japo vinasimama sasa vyenyewe kama viambukua vipukusi kwa maana ya disinfectants na hizo Antiseptics. Kwa hiyo antiseptics hizi ndo zinatumika kwa ajili ya tuseme matumizi ya mwili, napakwa labda kama hizo tunataka kuondoa vimelea kwenye ngozi, kwenye nini, tunatumia hizo antiseptics. Lakini kuna disinfectants ambazo tunatumia labda kufanyia usafi hospitalini kwa maana ya kuua wadudu wale vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo pia tunachunguza hapa, na lengo la kuchunguza hivyo pia ni lile lile kwamba je, vina ubora ambao unatakiwa. Kwa mfano katika hospitali ni sehemu ambayo wanaingia watu wengi, alafu ambao wana magonjwa tofauti tofauti. Kuna wengine wana TB ambayo tunajua kabisa inaambukiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima usafi wa hospitali uwe ni wa hali ya juu, lakini sio usafi wa kawaida. Kuna hizo disinfectants au ndio tuseme viambukuu ambavyo vinatumika kuhakikisha kwamba katika maeneo ya hospitali basi hakuna wadudu, hakuna vimelea ambavyo vinaweza vikamwambukiza mtu mwingine, kwamba hakuwa navyo, lakini kwa sababu mwenye vimelea hivyo kapita pale labda akatema chini kafanyaje, kwa namna yoyote akaweza kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo hizi disinfectants basi ndizo ambazo tunazichunguza pia kuangalia ubora wake kama unakidhi, na lengo likiwa lile la kuhakikisha kwamba unapofanyika usafi katika maeneo ya hospitali, basi usafi ule uweze kuua wale vimelea ambao wanaweza kusababisha magonjwa kwa watu. Maabara inafanya uchunguzi wa tuseme dawa za ni aina zote, lakini dawa zipo katika mifumo tofauti tofauti. Kuna dawa zipo katika mfumo wa vidonge, kuna dawa zipo katika mfumo wa vimiminika kwa maana ya maji, maji maji. Kuna dawa zipo katika mfumo wa tuseme ni poda. Poda inakuwa imewekwa kwenye kapsuli, kwa maana kwamba kuna kifaa kinakuwa kina mfuniko labda mwekundu na njano hivyo, lakini ndani yake ukifungua kunakuwa kuna poda. Huo ni mfumo ambao tunaita ni katika mfumo wa kapsuli, lakini ndani yake kuna poda. Kwa hiyo ni aina zote za dawa uchunguzi unafanyika.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya, na leo tupo kanda ya Ziwa katika mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA mkoani Mwanza. Tunaangazia kazi za maabara, ni kwa namna gani basi maabara hii inavyofanya uchunguzi katika dawa na vifaa tiba. Nipo na kaimu msimamizi wa maabara Kapilia Haruni. Tumeona kazi tofauti tofauti ambazo zinafanyika katika maabara hii, lakini pia tungependa kufahamu pindi mnapopata zile dawa zinapowafikia kupitia hatua gani?
Aha, sawa. Dawa zinatufikia kwa tuseme kwa njia kuu mbili. Nimesema ya kwanza ni ile ambayo mamlaka kama mamlaka imeweka utaratibu wake wa kuweza kuchukua dawa sokoni katika zoezi endelevu na kuangalia ubora wake, na hii inaitwa ni PMS program ambayo ni Post Market Surveillance. Kwa hiyo dawa huwa zinachukuliwa katika soko kwa aina tofauti tofauti na kufanyiwa uchunguzi kwa mpango ambao maalum ambao umewekwa. Lakini ukiachilia hiyo sasa, kuna mamlaka inafanya kazi pia ya ukaguzi. Kwa hiyo kuna wakati ambao ukaguzi unafanyika katika majengo yote ambayo yanajihusisha na ama uuzaji au uhifadhi wa dawa, zikiwemo pia na hospitali. Kwa ukaguzi ukifanyika mahali kule, lengo ni lile lile la kuhakikisha kwamba zile dawa zinazouzwa kule au zinazohifadhiwa kule zinaendelea kuwa na ubora wake ule wa awali. Kwa hiyo wakaguzi wakipita kwa namna moja ama nyingine, wakahisia dawa fulani huenda haina ubora kwa namna yote, kwa sababu katika dawa kuna vigezo vya msingi ambavyo dawa yoyote inapaswa iwe navyo. Kwa mfano jina la dawa, kwa jina la mtengenezaji, hiyo dawa imetengenezwa na nani, imetengenezwa lini, inakufa lini, kwa maana inaisha muda wake wa matumizi lini, lakini ni kiambata hai gani kilichomo humo ndani. Vitu kama hivyo ni vitu vya msingi ambavyo kwa dawa yoyote ukishika tu hivi container la dawa lazima uvikute. Lakini kuna nyakati ambapo mkaguzi anakuta dawa, akishika hivi anakuta vitu vya msingi havipo. Kwa hiyo lazima hiyo dawa kwanza utaanza kuhisia pale pale kwamba huenda sio halisi.
Lakini huwezi kuwa na majibu ya mwisho kwamba si halisi, ni mpaka ilete katika maabara sasa ipimwe, afu iangaliwe sasa kwamba kama si halisi kuna kitu gani kingine, au pengine kile alichodai kimo ndani hakipo kabisa. Kwa hiyo ni katika mfumo huo. Sasa zinapokuwa tuseme wakaguzi sasa wakihisi dawa kama hizo nilizozisema, lazima walete maabara kwamba dawa hii tunahisia huenda haina viambata hai ndani. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika. Hii ni mbali sasa na lile zoezi ambalo ni endelevu nililolitaja la PMS. Lakini kuna mtu anaweza kuwa na dawa yake ametengeneza, akataka kujiridhisha kwamba mimi nimetengeneza dawa, huenda ni kiwanda kwamba tumetengeneza dawa yetu, labda hii dawa ni paracetamol. Tuchukulie mfano dawa hiyo ya kupunguza maumivu pamoja na joto la mwili, kushusha joto. Dawa hii yangu hii mimi ni paracetamol, nimepima kwenye maabara yangu, kwenye kiwanda changu, iko vizuri, ninaomba nipime pia kwenu kama mamlaka, nijiridhishe na kile ambacho mimi nimekiona upande wangu. Kwa hiyo sasa huyu anakuwa ni mteja wa nje. Kwa hiyo atalipia gharama kama kwa taratibu zilizowekwa, alafu dawa itapimwa na atapewa matokeo, atapewa cheti cha matokeo ya upimwaji wa ile dawa kwamba imekidhi, ataambiwa imekidhi, ama haijakidhi pia ataambiwa haijakidhi. Lakini akiambiwa haijakidhi, basi pia atashauriwa namna ya kufanya, kama labda boresha hapa, haijakidhi labda kwa asilimia ngapi, sababu unaweza kuta labda kigezo cha kukidhi ni 90%, ya kwake ina 70%, kwa hiyo bado amepungua 20. Kwa hiyo utaambiwa basi ongeza, kuliko kuwa na 70 basi ufikie 90. Alafu baada ya hapo utaleta tujiridhishe, alafu utakuwa umekidhi vigezo sasa. Sampuli zinapokuwa zimekwisha pokelewa katika, ama ni sampuli ya dawa au ni ya hivyo viambukua, kila sampuli inakuwa na namna yake ya kuhifadhi. Yaani mtengenezaji lazima aseme kwamba dawa hii, mfano kama tukizungumzia dawa hii ihifadhiwe katika mazingira fulani ya jotoridi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinahitaji kuhifadhiwa katika jotoridi la kawaida, ambapo ni kwa maana isizidi 25 degrees Celsius. Kwa hiyo hizo dawa zinaweza zikahifadhiwa tu kwenye sehemu ya wazi chumbani, ili mradi tu kwamba jotoridi lake haliwezi kuzidi ile 25. Na kwa sababu maabara hii ina vifaa pia vya kuangalia, vya kuhakikisha kwamba jotoridi lake halizidi hapo, ambalo linakuwa linaangaliwa kila wakati. Kwa hiyo zinahifadhiwa katika, kwa hizo nilizozitaja za kuhifadhiwa katika sehemu ya wazi zitawekwa. Lakini kuna dawa nyingine mtengenezaji anasema labda ihifadhiwe kati ya 2 mpaka 8 degrees Celsius. Sasa kwa jotoridi la kawaida, hususan kwa mazingira haya ya mikoa kama ya Mwanza, huwezi kupata 2 mpaka 8 kwa mazingira ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ndipo hapo tunapolazimika sasa kutumia majokofu. Kwa hiyo mfano ni majokofu haya yana sampuli mbalimbali ambazo zinahitaji jotoridi lake liwe katika nyuzi joto ambazo nimezitaja kwa maana ya 2 mpaka 8 degrees Celsius, tunakuwa tunazihifadhi humu. Na majokofu haya yana uwezo wa kuonesha kama tunavyoona hapa. Kwa mfano sasa hivi inasoma 5, hii inasoma 5.4, hii inasoma 5.0, kwa maana kwamba ndio jotoridi ambalo liko humu ndani. Kwa hiyo kwa dawa ambayo inahitaji ihifadhiwe katika mazingira ya 2 mpaka 8, tunakuwa tunajiridhisha kabisa kwamba ikiwemo humu ndani ipo salama.
Mtazamaji, katika maabara hii ya dawa nimekutana na mchunguzi wa dawa na vipukusi Jovenari Rwezaura. Yeye ataenda kutueleza basi ni kwa namna gani mtambo huu unavyofanya kazi za kiuchunguzi. Karibu katika kipindi cha Miale ya Afya uweze kutufahamisha ni kwa namna gani basi mtambo huu unafanya kazi.
Asante mtangazaji. Huu mtambo unatumika kupima madini, unapima madini asilimia kubwa yote, na unatumika kupima madini kwa mfano iron, mercury, cadmium, lead. Hayo ni madini tembo. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita heavy metals. Kama mnavyoona, huu mtambo unaitwa MPAES. Kwa jina kwa urefu inaitwa Microplasma Atomic Emission Spectrophotometer. Component za mashine Huu ndo mtambo wenyewe. Una eneo la hii hapa ni pampu inayovuta sampuli kutoka huko. Sasa hapa hii component inaitwa autosampler. Autosampler inachukua sample huku inaileta huku kwenye mashine kwa ajili ya kupimwa. Kwa hiyo ni faida, hahitaji mtu awe anakaa anashikilia sampuli mpaka apime amalize aende nyingine. Hapana, ninaweza nikaiseti hii mashine nikaweka sampuli zangu nikaenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo inaokoa muda. Na hapo nina mtambo mwingine, huo unaitwa nitrogen gas. Inaitwa nitrogen gas, inazalisha nitrogen gas, inaitwa nitrogen generator. Kwa hiyo ni source of energy. Badala ya kutumia zamani, teknolojia ya zamani ilikuwa inatumia gesi kama za kupikia, kwa hiyo source of energy ilikuwa ni moto, lakini kwa sasa hivi tunatumia nitrogen gas.
Baada ya sampuli kuziweka hapa zikapita kwenye mtambo.
Zinakuja huko. Zinavyokuja hapa zinakuja kama kimiminika, zinavutwa kama unavyoona, zinavutwa. Baada ya kufika hapa kuna kitu hiki tunakiita spray chamber, na hii tunaita nebulizer. Sasa inavyofanya kazi, tunarudi tena kwenye jina la mashine, linaitwa microwave plasma. Humu ndani kuna kifaa kinachozalisha microwave, alafu kinazozalisha plasma kwa kutumia microwave, kinazalisha plasma kwa kutumia microwave. Sasa hiyo plasma ndo sehemu ya kuweka sample yetu au elementi zetu, meto zetu kwenda kupita ili zipimwe. Na hii plasma ni mojawapo ya state of matters. State of matters ziko tatu, lakini ya nne ndo plasma ambayo ideally inadhaniwa kwamba charges positive and negative charges ni equal, ni sawa. Kwa hiyo ikitoka hapa, sample ikitoka hapa itakuwa kama mvuke, sio kama liquid. Angalia. Kama mvuke, sio kama maji tena. Unavyoona hapa, nikitaka kupima kitu chochote napima standards. Napima standards. Standard zangu nimeandaa hapa, nimeandaa 0.1 ppm, 0.2 ppm, 0.3, 0.4, 0.5. Kwa hiyo hii ndo mwongozo wangu, calibration curve inaniongoza kwamba nikipima na sampuli nikaangalia response ya mashine na response ya kwenye standard, je, itakuwa wapi? Kwa hiyo bila reference standard siwezi kupima.
Okay.
Kwa hiyo mpaka niwe na reference standard ndo ninapima. Baada ya hapo itakusomea majibu na majibu utayaona hapo. Kama unavyoona kuna sehemu moja hapo imeonyesha imepima maji kuangalia maji ya inayochota tu kidogo, lakini sio mabaya sana, iko vizuri.
Iwe inakurahisishia vipi kazi?
Hii mashine inarahisisha kazi kama nilivyotangulia kusema. Kitu cha kwanza, haihitaji niwepo kila wakati hapo. Yaani naweza nikaiseti mashine yangu kama tulivyokuwa tunaona, nimeiseti mashine, tumeanza kukuelezea inafanyaje kazi na nini na nini. Lakini pia haihitaji kuwa na uoga kwamba ninaweza nikaunguza kitu. Mashine nyingine kama nilivyowaambia zinatumia gesi za moto. Yaani unawasha moto, unapitisha hapo ili uende excitation state. Lakini sasa hivi hapa sitaki moto. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba inaweza ikalipuka au inaweza ikawaje. Hapana, nina nitrogen generator. Kwa hiyo pia ninapunguza gharama ya kununua gesi, kwenda na kurudi nunua. Isipokuwepo gesi siwezi kufanya kazi. Hapana. Sasa hivi nina nitrogen generator inafanya kazi na inaweza nikaiacha inafanya kazi usiku.
Mtazamaji, bado unaangalia kipindi cha Miale ya Afya, na sasa nipo katika maabara ya microbiolojia nakutana na mchunguzi wa maabara hii Daudi Marwa, ambaye ataenda kutueleza ni kwa namna gani basi maabara hii inavyofanya kazi. Daudi Marwa, mtazamaji angependa kufahamu katika maabara hii ni kitu gani hasa kinafanyika hapa.
Katika maabara hii ya microbiolojia tunafanya uchunguzi wa dawa pamoja na vipukusi. Ndio, tunachunguza dawa pamoja na vipukusi kwa ajili ya kujua baadhi ya vitu Kwa upande wa dawa zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna zile ambazo tunaziita sterile products, kwa mfano dawa zile za sindano, na zile nyingine ni non-sterile products ambazo zenyewe ni dawa za vidonge pamoja na dawa zilizo katika vimiminika za kunywa. Hizo ni non-sterile products. Kwa hiyo katika maabara ya microbiolojia upande wa dawa tunachunguza hasa non-sterile products ambazo ni dawa za vidonge pamoja na dawa zilizo katika vimiminika za kunywa, ndizo tunazozichunguza. Na kwa upande wa vipukusi tunachunguza antiseptics pamoja na disinfectants. Baada ya kuwa tumeandaa media na mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimicrobiolojia, huwa tunakuja kwenye hiki chumba kwa ajili ya kufanya kuwaotesha wale wadudu, maana tumewapa chakula, tumewaandalia chakula. Sasa tunataka tuwape kile chakula alafu tuwaweke waote, tuwaone kwa macho. Kwa zile product ambazo tunategemea kuzifanyia uchunguzi katika upande wa microbiolojia, iwe ni tunachunguza specific microorganism au wadudu maalum wale ambao tuna target au wale ambao tu wameingia kwa bahati mbaya kwenye kile kipukusi ama dawa. Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho tukishawaweka tunawaotesha kwenye mashine hizi, ambayo hii mashine inahusika na uoteshaji, lakini imegawanyika katika kuotesha wadudu. Kuna upande ambao inaotesha wale ambao ni fungus na wale ambao ni bacteria. Kwa hiyo mashine hizi zimegawanyika, zinaitwa incubators. Kwa hiyo tukiwaotesha wadudu kulingana na vile ambavyo kila mmoja ana mahitaji yake ya joto na kila kitu, baada ya muda fulani ambao unakuwa umeelekezwa, tunakuja kuona majibu jinsi yanavyokuwa. Na majibu yake tunaweza tukaona mfano hapa. Mfano katika plate hii inaitwa plate, ambayo ndani tumeweka chakula cha wale wadudu, alafu tukaweka na wale wadudu, alafu tukaweka na ile dawa ambayo tunataka kuona inafanyaje kazi, iwe ni dawa ama ni kipukusi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kuangalia, je, kile tulichokitegemea au wale wadudu tuliowaotesha wameota ama wameuawa na ile dawa ama kipukusi. Kwa hiyo tutapata majibu kwa kuangalia jinsi uotaji unavyoonekana katika hapa wameota. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakuja kuchukua hesabu nzima kutoka hapa na nitaenda kulinganisha na miongozo na nitajua, je, kwa kiwango hiki hawa wadudu hawana madhara au wana madhara katika dawa ama kipukusi tunachokitumia.
Mchakato yote ambayo tumeiona kuanzia maabara ya kemia pamoja na maabara ya microbiolojia, vitu vyote hivyo vinafanyika kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba dawa inayomfikia mtumiaji basi iwe na ubora ule ambao umekusudiwa. Kwa hiyo mamlaka imeweka utaratibu maalum wa kuweka pia namba maalum kwa dawa ambazo zimesajiliwa. Hiyo inadhihirisha kwamba dawa hiyo imepitia taratibu zote hizi ambazo tumeziona za ubora, za kuangalia ubora wake, na ikasajiliwa na mamlaka kwamba ni salama kabisa kwa ajili ya matumizi. Lakini kadri ambavyo sasa taasisi imebadilika jina, sio TFDA tena ni TMDA. Kwa hiyo kutakuwa kuna kodi ambazo zitakuwa sasa ni zinaanza pia na TMDA, afu kuna namba zitafuata. Kwa hiyo kitu cha msingi ninaweza kusema tu kwamba sio dawa zote ambazo zimekwisha sajiliwa au zina hizo kodi. Kwa hiyo mtu asije akakosa hiyo kodi kwenye dawa akasema hii sio bora. Inaweza ikawa ni bora, lakini zile hatua za kuipa namba hiyo dawa husika pengine zinaendelea, kwa sababu hauwezi mseme kuna mchakato katika kutoa hizo namba. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinasajiliwa kwa maana ya huku kwetu tunazitambua, ziko sokoni, tunazitambua kwamba hizi dawa ni bora, zinafaa kutumika, lakini hiyo michakato mingine ya kuzipa coding na nini inaendelea. Mwananchi wa kawaida anapokuwa anataka kutumia dawa labda afanye nini? Lazima aangalie Ile dawa imetengenezwa lini, inakufa lini. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini pia aangalie, asome jina kama alivyoshauriwa ama alivyoandikiwa na mtaalamu wa afya. Ukiambiwa hii dawa labda ni ARU, ukizungumzia hiyo artemether lumefantrine, dawa ya malaria, hakikishe kwamba ndiyo dawa aliyopewa ni yenyewe, lakini pia tarehe yake ya kutengenezwa na tarehe yake ya kufa muda wake, kwa maana ya muda wake wa matumizi kuisha. Kwa hivyo ni vitu sana vya msingi kuangalia. Lakini cha mwisho, japo vipo vingi, lakini cha mwisho ni kununua sasa dawa katika sehemu ambazo zinatambulika, zimesajiliwa. Lakini pia ukishainunua basi kuna yale maelezo ya msingi ni vizuri kuyapitia. Na kama mtu atakuwa na shaka nayo, hazuiliwi kumuuliza ama mtaalamu aliyeko pale. Lakini kama mtaalamu hatampa ushirikiano sana, kuna sehemu zingine ambazo mtu anaweza kuuliza, labda kama kuna kituo cha afya karibu au kuna mtaalamu mwingine ambaye anamfahamu tofauti na yule anayeuza, labda anaweza kawa yuko kibiashara zaidi. Kamuuliza mtu mwingine kwamba nimenunua dawa hii au nataka kutumia dawa hii lakini nina mashaka nayo, naomba unipatie mawili matatu kuhusiana na hii, basi akamsaidia kwa namna hiyo.
Mtazamaji, kipindi ni Miale ya Afya na ndivyo ninavyohitimisha kipindi hiki. Tulikuwa katika mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ambapo ni vitu vingi sana tumeangazia ikiwemo maabara ya kemia pamoja na maabara ya microbiolojia. Kikubwa mtazamaji, basi zingatia ushauri wa mtaalam, usinunue dawa vichochoroni. Zingatia taratibu zote za ununuzi wa dawa kwa ajili ya usalama wa afya yako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Agnes Mbapu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Afya yako mtaji wako, afya yangu mtaji wangu.